Dozen Selection.
Inanipa picha kwamba ninachokifanya watu kinawafikia. Unajua mtu mpaka anachora tattoo ni sio kitu kidogo bro. Inanipa picha kwamba ninachokifanya ni kikubwa zaidi na watu wanakipokea kiukubwa zaidi kama ninavyokifanya. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kwa ujanja wangu. Yeah.
Ukuogopa ulivyoiona tattoo ya binti amechora tattoo?
Mara ya kwanza nilifikiri labda amechora piko, labda vile vina, lakini leo nilivyoiona hivi live hivi. Bwana Da, sijui nisemeje.
Kwanza wewe una tattoo kwenye mwili wako?
Hapana.
Okay.
Ibraah, sio kesi. Tuambie mtoto unamuonaje kwanza?
Sasa kasema kachora kwa mapenzi.
Waandishi wa habari bwana. Inshallah Mwenyezi Mungu kaumba, yeah, Mwenyezi Mungu kaumba, hajakosea, ameumba vizuri. Yeah.
Ageuke na nyuma kidogo eh?
Eh?
Ageuke na nyuma kidogo.
Hapana. Uko sasa ni kumkosea heshima.
Kwani Janeti una mpenzi au?
Huyu ni mtu ambaye nahitaji kumheshimu kama mtu ambaye ameheshimu kitu ambacho nakifanya, mtu ambaye ameheshimu jina langu mpaka ameliweka katika mwili wake na kuifanya alama ambayo haiwezi kufutika leo wala kesho. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na niseme tu kwamba nimependa hichi kitu alichokifanya. Yeah.
Bana Ibraah ametokea Mbeya huyu, tunafanyeje sasa?
Janeti.
Ametumia nauli, lakini sijui kama ana sehemu ya kufikia pia. Tunaenda naye nyumbani leo au tunafanyeje?
Labda tumuulize mwenyewe, hivi unaishi wapi? Unaishi Sinza? Yeah, amesema anaishi Sinza. Kwa hiyo sehemu ya kuishi anayo.
Okay. Kuondoka na Ibraah.
Au kusindikize labda mpaka Sinza na gari lake. Unajua Ibraah ana drive sasa hivi. Eh?
Kwa kuwa amesema pa kufikia napo, basi tutajitahidi tutakachokipata ili naye tumrejeshee furaha kwamba ulichokifanya tumekipenda na tumekipokea kwa ukubwa kama ulivyokifanya. Yes.
Najiuliza hivi Nana ataichukuliaje hii?
Sasa kwani Nana ni nani yangu mimi?
Shemeji yetu.
Hapana, Nana ni rafiki yangu tu kama rafiki wengine.
Rafiki yako.
Nana ni rafiki yangu
Urafiki wako na Nana umeanza lini Ibraah?
ni muda kidogo.
Kama miaka mingapi?
Miaka bado haijafika.
Sema Ibraah na marafiki wengi sana wa kike ujue.
Mwingine?
Na yule mzungu tulimwona Nairobi kule.
Mzungu haikuwa Nairobi, ilikuwa hapa Tanzania, lakini naye pia ni rafiki yangu, sio mtu wangu. Kwani mnashindwa kunielewa? Kwani wewe mtu wangu na nifiche? Yaani kama ni mtu wangu ningesema tu ni mtu wangu. Yeah.
Rafiki mwingine ameongezeka leo ambaye amechora tattoo yako, si ndio?
Huyu ni fan wangu na ni mtu ambaye anathamini kitu ninachokifanya. Na niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu sababu sio kwa wasanii wote. Wapo wasanii ambao wameanza kuimba miaka mingi hawajafanyiwa kitu kama hichi. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hii ni bahati. Nataka tumalize utata hapa. Najua bibie huenda ana kipaji au ana vitu ambavyo anatamani wewe umfanyie. Ataje vitu angalau vitatu ambavyo wewe Ibraah bana ungeweza kuvifanya. Tumuulize.
Haya, Janeti.
Tutajie vitu vitatu ambavyo unataka Ibraah akufanyie sasa hivi.
Oga kamera basi.
Fursa hii.
Ulikuwa unatamani labda hata siku moja Ibraah ukutana naye kwa sababu umechora tattoo yake na una mapenzi ya dhati kabisa na Ibraah. Labda nafasi yako nzuri ya kumwambia sasa hivi.
Okay, anyway, Ibraah, mwahidi hata vitu vitatu basi angalau mashabiki ambao wako mikoani, wako Mbagala Mbagala huko wanapenda mziki wako, walau wawe inspired na hichi ambacho utamfanyia bibie.
Mimi ni Muislamu na huaga kuahidi kitu ambacho hauna uhakika nacho na kuwa ni dhambi kwa upande wangu mimi, kwa sababu naweza nikamdanganya mtu ambaye ana mapenzi ya kweli, mwisho wa siku ikawa ananichukia. Mimi niseme tu namuomba Mwenyezi Mungu atupe uhai, ila vipo vitu ambavyo nitavifanya, kama nitavifanya sitovificha, nitaviweka wazi kabisa kwa watu ya. Kwa sababu yeye alivyofanya hajaficha upendo wake, na mimi nitafanya, nitaweka wazi kabisa, sitoficha. Yeah.
Hivi najiuliza kama bibie akaomba umuoe itakuwaje? Na tunafahamu uko single na una mke.
Sasa hiyo inategemea kwa sababu mtu ukihitaji kuoa kuna mikakati mingi bro. Yeah. Ila ni mwanamke. Yeah.
Okay, sawa.